Ada.
Tunaomba tukuulize wewe na Rushayna mkoje?
Mimi na Rushayna ni mtu na dada yake.
Mtu na dada yake.
Yeah.
Udada huo umeanza toka lini? Kwa sababu kipindi ambacho siku za nyuma tujai kuona udada huo sasa hivi ambao mko nao, lakini kwa sasa hivi udada umeshika hatamu mpaka mtu kakata tiketi kutoka Dubai mpaka Dar. Na tiketi ya Dubai sasa hivi nafikiri season hii sijui itakuwa ni kiasi gani. Ukaribu wenu ulianza lini Dulla?
Mimi Rushayna namjua kipindi kirefu, sawa, lakini nafikiri baada ya mazingzongo ya kutokea alikuwa ananicheki bwana, bro, inakuaje shwari?
Yeye mwenyewe ndo kaanza kukucheki.
Akawa ameona picha za ni mara nyingi waga tunachekiana wote, mimi namcheki na yeye pia ananicheki na nini, yani tunakomentiana, si mnakuwa mnaona Instagram, umeona hakuna chochote.
Ndio.
Hata alipokuwa anasafiri akani wish birthday na nini, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku alivyoona mimi nina matatizo mambo ya polisi na nini, kweli akakata tiketi akaja. Kwa bahati nzuri alipofika huko akakuta kila kitu kimeisha, ila kwa sababu nilikuwa kwenye show ikabidi aje kwenye show moja kwa moja.
Okay. Wewe unafikiri kwamba Rushayna kalivaa jambo lake ni huu dada au bado naye haja move on kule kutoka kwa ex wake? Labda mkikaa mnazungumza nini wewe na Rushayna?
Tunazungumza tu vitu vya kawaida,
Vitu vya kawaida vipi yani mnavyovizungumza wewe na yeye? Dulla, usitake kutufanya sisi watoto wadogo. Kama unaweza kutoa shikamoo za kiutu uzima basi tuwe watu wazima kwa muda.
vitu vya kawaida tu, ni kama ambavyo unaheshimiana na Simba, mkikaa mnazungumza vitu vya kawaida, ndivyo, hamna chochote yani kibaya. Vitu kikana ushana tunazungumza tu vitu vya kawaida, ni kama ambavyo wewe unaongea na mabrother zako wengine hapo studio.
Rushayna kafika mbali. Kuvaa ugomvi wa ex sio mchezo unajua.
Kwani kafanyaje? Hamna mtu alivaa ugomvi, hakuna chochote pale kinachohusiana na watu wengine. Amekuja kwenye show yangu, kapanda jukwaani, watu wamekasalimia mashabiki zangu, baada hapo kashuka, tumeondoka nyumbani basi.
Oh, muondoka nyumbani kwa alikuwa nyumbani kwako.
Sasa mtu kwenda nyumbani kwa kaka yake kuna ubaya gani? Sasa naenda kitu cha kawaida.
Kwa hiyo amekaa nyumbani kwako mpaka kesho yake asubuhi akaondoka. Dulla unacheka nini Dulla?
Ila mimi kwangu nina vyumba vingi, na vyumba vingi, kwa hiyo mtu anaweza akaja
Dulla bwana Dulla, hebu tuongee vizuri. Kwa hiyo Rushayna mlivyotoka Yombo,
Mkaenda nyumbani kwako.
mkaenda nyumbani kwako.
kwake. Ngoja kwanza, kwake kulikuwa ni mbali, kwake na kwangu ni mbali, kwa ile location tulikuwepo, kwa hiyo ikabidi twende kwangu.
Usafiri ulikuwa hamna.
So na usafiri ulikuwepo, usafiri
Mkaenda kwako baada ya kutoka Yombo.
Wewe ulikuwa na gari ya kumpeleka?
ulikuwepo Dadida, Dadida nisikilize,
Tunakusikiliza.
usafiri ulikuwepo, lakini kwa ule muda sawa, afu yeye alikuwa amechoka pia, kwa hiyo ikabidi tuwabaki pale asubuhi, nikampeleka kwake.
Abaki nyumbani kwako.
Sasa baya alikuwa wapi Dalida? Wewe huwezi kwenda kwa kina kwa Idris.
Hakuna ubaya, ndio maana nikakwambia akabaki nyumbani kwako.
Yaani wewe unavyoiweka unaitengenezea mazingira kama Mungu wangu amelala.
Usinitie ubayani ndugu yangu, nakuuliza taratibu kama dada yako. Yaani taratibu.
Na mimi nakujibu kita, na mimi nakujibu kama unavyotaka.
Haya, kwa hiyo alikuja baada ya kutoka Yombo akalala akapumzika nyumbani kwako akaondoka kesho yake. Na sasa hivi yuko mjini au karudi Dubai? Alikuja tu kwa ajili ya Yombo na kesi yako.
Bado yupo.
Bado yupo? Yuko wapi? Ndio alofungua mlango? Kuna mlango unafunguliwa huko.
Bwana
Hebu mpe tumsalimie.
huyo mlinzi anamsamehe.
Hebu mpe tumsalimie bwana.
Mpe Rushayna tumsalimie.
Unajua Rushayna si ndugu yetu. Mpe tumsalimie kidogo.
Kwa nini unasema msalimie sasa? Yupo kwake.
Sasa sisi si ndugu yetu, we mpe mara moja tuongee naye.
Hata ndugu yetu tu Dulla. Amekusupport kutoka Dubai mpaka Yombo.
Wewe kutoka Dubai mpaka Yombo afu anakuja kukuangalia wewe unatoka polisi. Wewe unafanya masiani ni Dulla. Hebu mpe tumsalimie bwana.
Ni ubinadamu.
Ba.
Dulla, sisi naye tumekuwa hivyo kweli Dulla.
Haya, mpe Dulla hapo.
Hamna bwana, yupo.
Tupe tumsalimie bwana Dulla, usifanye mambo hayo bwana.
Tupe bwana Dulla.
Wewe unaachaje sisi tumsalimie Rushayna ndugu yetu huyo bwana?
Hayupo Dalida.
Au anapika?
Kafungua mlango, mimi nimesikia swimpa. Umenielewa eh? Hii swimpa hii nikajua. Hebu mpe tumsalimie bwana, asikatae bwana. Rushayna unakataa nini sasa ndugu zako?
Dulla anapika mayai.
Sasa bwana vipi?
Lete tuongee naye bwana Dulla bwana.
Lete tuongee naye bwana.
Si mara moja tu faster. Aseme tu habari zenu jamani basi.
Akiamka tutawapa simu. Yuko
Hey!
Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Ile nyimbo ya Mbosso inaitwaje ile nyimbo sasa hivi ile?
Nani inaitwa Umechelewa.
Umechelewa, Ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi?
Ah, Dulla amelala kwa hiyo eh? Ah, unakataje simu sasa Dulla umepiga wewe?